Wakizungumza katika makavazi ya kitaifa ya Kenya mjini Kitale walipokongomana, wazee hawa wa jamii ya Wabukusu wakiongozwa na Jestmonia Kitui wanadai mwingilio wa kidini ndiyo chanzo kikuu cha ndoa nyingi kupitia misukosuko na kutofuata tamaduni zinazostahili.
Wakati mtoto yako anaolewa, analetwa kwa ngozi ile nyeupe samani, kama ya samani, na akienda kwake, wewe papa huwezi kukuja hapa ukamuingilia yeye. Na mila ile ambaye sasa hawa wanachukuliwa tena, papa anafuata, anakuja kwa kanisa, anasimama hapo.
Kitui aidha amelaumu jamii kwa kuiga hulka za ughaibuni na mtandao ambazo zimesababisha wanaume wengi katika jamii kuwanajisi wasichana wadogo.
Na kama alifanya bibi mtoto wake, katika mila yetu unatolewa.
Wazee hawa sasa wanajenga nyumba za tamaduni ya Wabukusu ambazo zitatoa fursa bora kwa wanafunzi na vijana kujifunza mambo ya kale waliodai yana manufaa kwa kizazi cha sasa na kijacho. Hata hivyo, wamelaumu serikali ya kaunti kwa kutochukulia swala la utamaduni kwa umuhimu ipasavyo, wakidai kuwa juhudi za kuboresha mila na tamaduni zimelemazwa kutokana na ukosefu wa pesa.
Watoto wetu wamekosa mwelekeo ya kujua maisha yale ilikuwako siku za kwanza.
Wazee hawa wanasema kuigwa kwa mila na tamaduni zitasaidia pakubwa katika kukuza maadili mema katika jamii. Collins Shitiabayi, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.